Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika kipindi kizuri hiki, kipindi cha Stadi za Maisha. Katika kipindi hiki cha Stadi za Maisha tunajifunza vitu mbalimbali ambavyo watu wanavibuni na kuvifanya na kuwapatia kipato katika maisha, lakini kadhalika tunaangalia vile vitu ambavyo watu wanavifanya huku wakiwa wanafurahia kile ambacho wanakifanya, lakini akiwa anatoa huduma kwa jamii, kadhalika akijipatia kipato katika maisha yake. Kipindi hiki pia tunatazama watu mbalimbali ambao pengine amesoma lakini akaamua kuacha kile alichokuwa anasomea na kufanya mambo mengine kabisa katika maisha, lakini ambayo yanamsaidia kufanya na kuendesha maisha yake ya kila siku. Hii leo tumesafiri mpaka kuja hapa katika eneo la Malimbe hapa jijini Mwanza, ambapo tutakuwa naye Innocent James ambaye huyu ni mwanzilishi katika kiwanda cha mabegi lakini pia na kiwanda cha nguo maarufu kinajulikana kama Soma Factories ambacho kiko katika maeneo haya Malimbe hapa Nyegezi jijini Mwanza. Karibu sana Ino katika kipindi chetu.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama nilivyokueleza leo tumetembea mpaka Malimbe hapa na tunayo mambo mazuri ya kufahamisha siku ya leo. Naamini kabisa utajifunza mengi kupitia hiki ambacho tutaenda kujifunza siku hii ya leo. Tunaye Innocent ambaye ni mwanzilishi, atatueleza vitu ambavyo amevifanya na kuvibuni katika maisha yake ambavyo ni stadi za maisha zinazomuendeshea maisha yake mpaka kufikia hapa alipofika. Tuambie Innocent, safari yako ya kuanzisha Soma Factories ilianzia wapi?
Safari yangu kiukweli ilianzia wakati nipo nasoma katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Wakati huo tunasoma tuliona au tuligundua changamoto mbalimbali ambazo zinawafesi wanafunzi au zinawakumba wanafunzi, na changamoto hizo sisi tulizihusianisha sana na watoto kuto kupata moyo au kujijengea tabia nzuri ya kupenda kujisomea kila wakati. Lakini baada ya hapo tukawa tumeanzisha huduma ya maktaba ambayo maktaba hiyo ni maktaba tembezi zinawafuata wanafunzi kokote kule walipo. Na mwisho wa siku tukapata changamoto kwamba kweli unaweza ukampatia vitabu mtoto lakini akashindwa kuvisoma kwa sababu akakosa au mwanga kwa ajili ya kusoma nyakati za usiku. Na kutokana na hiyo sababu basi tukaona tuanze kutengeneza mabegi maalum ya sola ambayo yanaweza kusaidia wale watoto kupata mwanga wa kusoma nyakati za usiku. Na huduma yetu hiyo ya kutengeneza mabegi ya sola ilikuja kupanuka, na baadaye tukajikuta tumeanza sasa kutengeneza mabegi ya kawaida, mabegi ya sola na bidhaa zingine za wanafunzi kama uniforms au sare za shule na kadhalika.
Kabla ya kutengeneza begi, ulianza kuona fursa ya wanafunzi au watoto wadogo kuwa na uhitaji wa kusoma. Ilikuwa kwaje mpaka ukagundua kwamba kuna uhitaji kama huu kwa watoto? Yaani wazo lilianzia wapi? Nini cha kwanza ulikiona kwa mtoto ndo mpaka ukafikia hatua hiyo ya kuanzisha library inayotembea?
Katika kipindi cha masomo yangu tunakaa labda kwenye vikundi vya majadiliano na wanafunzi kwa ajili ya kujadili masomo yetu. Tunaona katika maeneo ya chuo wanafunzi wengi wadogo wanazunguka, wengine wanauza karanga, wengine wanatembea tu, wengine wanakuja wanakuomba pesa. Kwa hiyo hiyo tu kwanza ilini consume na nikaona kabisa kwamba kuna tatizo. Haiwezekani mtoto wa miaka 11 au 12 saa 5 asubuhi yuko maeneo ya ambayo sio ya darasani. Kwa hiyo tukaona tuanze kuwasaidia wale watoto. Tukagundua kwamba wanakosa hamasa ya kupenda kusoma na kujisomea. Hivyo tukaona tukimjengea mazingira ya kumpatia vitabu au kumwazimisha vitabu, basi anatengeneza ile hamasa ya kupenda kujifunza na kujifunza na kuenjoy masomo yake ya kila siku.
Okay, hapa tunaona namna ambavyo Innocent anaona fursa ya kusaidia watoto hawa ambao wanaona ni muda wa masomo lakini wanafunzi wanazunguka wanauza karanga. Ilikuwa kwaje mpaka ukagundua kwamba wana uhitaji wa kusoma? Ulizungumza nao, ulipata nafasi ya kuzungumza nao na kujua nini hasa mahitaji yao na ilikuwa kuwaje?
Kwa hiyo katika kipindi hicho tuliona kwamba watoto wengi wanazurura, manake badala ya kukaa darasani au katika ule muda wa ziada wa michezo, Wengi wanakuwa wanazunguka mitaani, hawana kazi yoyote ya kufanya. Hiyo moja kwa moja ikatusababisha tukaona kwamba wanahitaji kupata kitu fulani cha ziada ambacho kinaweza kikawasaidia, na hicho sisi tuliona kama vile ni usomaji wa vitabu hasa.
Kwa hiyo zoezi hili la usomaji wa vitabu ama kuwapelekea watoto vitabu lilianzaanzaje? Historia nzima ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kwamba ukagundua kwamba watoto wana uhitaji wa mwanga mpaka kufikia kwenye sola?
Katika kipindi kile tuliona kabisa kwamba watoto wale wanahitaji kupata kitu kingine ambacho kitawafurahisha zaidi au kitawavutia. Kama mtoto yoyote anapenda kufanya kitu ambacho anakipenda zaidi. Kwa hiyo tulianzisha timu ndogo ya watoto ya kucheza. Kwa hiyo tukaambia kama katika ule muda wa ziada basi wao wanacheza. Lakini katika kipindi hicho mimi mwenyewe nilikuwa nakwenda kwenye uwanja pale wanapocheza, basi nakuwa najisomea labda kitabu changu. Kwa wale watoto walioko pembeni yangu nikawa na wasimulia ile hadithi ambayo nilikuwa naisoma. Lakini nikaona ile hamasa yao inazidi kukua ya kutaka kujua hii hadithi iliishiaje. Na basi hapo tukagundua kwamba kumbe watoto kuna uwezekano mkubwa tu wa kuwajengea tabia ya kusoma, isipokuwa wengi walikuwa hawakupata ule mwelekezo au labda zile zana ambazo wangeweza kuzitumia kwa ajili ya kupenda kujisomea na kujijengea tabia ya kupenda kujifunza vitu au tabia ya udadisi.
Baada ya hapo sasa watoto wale unawaita uwanjani, wanacheza wengine, wengine unawasomea vitabu. Baada ya hapo safari iliendeleaje, hususan katika kwanza swala hili la watoto kusoma vitabu?
Baada ya kuanzisha ile timu ya watoto, kila siku watoto wanajua muda wao, wanafika pale kwenye uwanja wa shule yao walikokuwa wanasoma, wanafika, wanajiorganize wenyewe, wanaanza kucheza, na mimi nilikuwa nafika pale. Lakini kadiri siku zinaenda, watoto wengi wengi wakawa wanavutiwa na ile huduma ya vitabu.
Kwa hiyo badala ya kucheza wanavutiwa na vitabu.
Wakawa wanavutiwa na vitabu. Kwa hiyo wakawa wanakuja wananizunguka. Basi kuna kipindi nilikuwa na mpaka watoto 60 wanakaa mbele yangu wote nawasomea hadithi na watafsiria kwa lugha ya Kiswahili kama ni hadithi ya Kiingereza. Lakini kila siku leo tunasoma hadithi imefikia nusu, basi kesho yake wengi zaidi watakuja wakitaka kujua, je, ile hadithi tulioishia nusu jana iliendeleaje, nini kilitokea? Kwa hiyo ile ilijenga hali ya udadisi na watoto wakawa wanapenda kila siku wanaongeza ile ari ya kupenda kusoma vitabu. Kwa mara nyingine tukawa tu sio mimi tu nasoma, basi nikawa nawaelekeza na wao basi wanaweza wakasoma wenyewe, na tunaweza, ilifika hatua mpaka tukawa tunajadili kwamba kitabu hiki kilikuwa kina lenga kutufundisha nini hasa. Na hiyo imesaidia sana kutokana na kwamba kuna changamoto ambayo inaonekana kwamba katika shule zetu, pamoja na juhudi kubwa sana ya serikali kuweza kusaidia watoto shule za msingi kupata vitabu, lakini bado kuna uhaba mkubwa wa vitabu vya hadithi, vitabu vya burudani ambavyo sio vya masomo kabisa au textbooks. Kwa hiyo watoto wakawa wanapenda kupata ule muda, ile nafasi ya kupata nafasi ya wao kusoma kama burudani. Unajua sometimes hadithi nzuri ni sawa tu na mtu anayeangalia movie au ni sawa tu na mtu anayesikiliza wimbo mzuri kwenye redio. Na mtoto anaposoma basi anavutiwa, anajenga ile hamasa na kuona kabisa kwamba okay, na hii inamsaidia kujenga ile desturi ya kupenda kusoma kila siku.
Hapa tunaona tayari una watoto wengi sasa wanakuzunguka pale uwanjani. Kila siku wanakuja. Waliokuja leo, kesho wakija ni wengi zaidi. Ulifanyaje na ukahakikisha kwamba mtoto labda anapata kitabu na kwenda kujisomea nyumbani badala ya kuja pale wengi mpaka kufikia hatua kwamba pengine wamekuwa wengi zaidi kiasi kwamba hawawezi kusikia kile unachokizungumza kutokana na wingi wao?
Ya kama nilivyokueleza ni kwamba watoto walipozidi, idadi ilipoanza kuwa kubwa, basi ikawa tena haiwezekani mimi kubeba vitabu kwenye begi, na ndipo hapo tulipoamua au kuanza kutengeneza mikokoteni ambayo ni mikokoteni ya kusukuma na mikono, na ile mikokoteni ilikuwa inabeba vitabu mpaka 400 au 500. Kwa hiyo ninakwenda uwanjani, ninaufungua, watoto wengi wanaazima vitabu, wanajigawa kwenye vikundi, wanaanza kujisomea. Lakini hata hivyo, baada ya pale huduma yetu ile ilipanuka. Tulifikia hatua mpaka tukapanua, tukawa na tunafanya kazi kwa kutumia mikokoteni 16, na mpaka leo hii tunapoongea tuna mikokoteni 26 ambayo inafanya kazi sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea kusonga mbele na kipindi kizuri hiki cha Stadi za Maisha. Na leo katika Stadi za Maisha tunazungumzia ubunifu hasa katika nyanja ya elimu. Tunamwona Innocent ambaye aliona fursa ya watoto ambao walikuwa na uhitaji wa mambo fulani. Aliwaona tu wakiwa wanauza karanga, lakini akaamua kuwajengea wazo lingine. Wakaanza kupenda kusoma vitabu na sasa imefikia hatua ambayo tayari vitabu ni vingi, watoto wanapewa vitabu wanaenda kusoma. Sasa tuendelee kwa pamoja kwamba nini kilitokea. Kumbuka uko nami Sifel Lusio, hali kadhalika uko naye Innocent James ambaye huyu ni mwanzilishi wa Soma Bag. Na Soma Bag ni nini? Endelea kubaki nasi utaielewa zaidi hapo mbeleni kwamba hii ni nini.
Baada ya huduma yetu ile kupanuka, tukapata changamoto. Changamoto kubwa tuliyoipata ni kwamba wanafunzi wengi, hasa kwa sababu shule tunazofanya nazo kazi ni shule ambazo zipo vijijini, wanapata changamoto ya mwanga. Ni changamoto kubwa sana kwa mtoto, anatoka shuleni, akifika jioni afanye kazi za usafi na kusaidia kupika jikoni kidogo. Alafu baada ya hapo giza linakuwa limeshaingia, basi anakosa namna ya kuweza kusoma vizuri kwa sababu wengi wanatumia labda mwanga wa kibatari au taa, na ni vigumu kwa wazazi kulipia mafuta mengi ya kumfanya yule mtoto aweze kusoma vile vitabu ambavyo tunawaadhimisha kila siku. Na ndipo hapo tulipoamua kuanza sasa kutengeneza mabegi. Mabegi yetu tulianza kuyatengeneza ni mabegi maalum yanaunganishwa na solar panel ndogo, ambapo mwanafunzi atachukua begi, atalivaa, atazunguka katika mizunguko yake ya kawaida ya shuleni, atatumia begi kama begi la kawaida kubebea madaftari, lakini anapofika nyumbani jioni, basi anatoa bulb ambayo imekuwa imeunganishwa kwenye begi lile, anaitoa vizuri, basi anaweza akaiwasha akapata mwanga ambao unamsaidia sasa mwanafunzi yule kusoma, na balbu hii inaweza ikawaka kwa masaa 6 hadi 8 kila siku kama itachajiwa vizuri.
Wazo la kuanzisha mabegi linatokana na kuona uhitaji wa watoto wale ambao ulikuwa unapatia vitabu, wanaenda nyumbani wanavisoma. Wengi ulijuaje kwamba wana changamoto hii ya kusoma? Kwa sababu ndio umeelezea kwamba watoto wengi hawana uwezo ambao wanatoka vijijini, lakini uligunduaje kwamba watoto wengi changamoto ni hiyo, na uliwezawezaje kuamua kuanzisha au kutatua changamoto yao hii?
Kipindi hicho wakati huduma yetu imeanza kukua, kwa hiyo tukawa tumetengeneza vigezo mbalimbali vya kumpatia mtoto kitabu. Kwa kama mtoto ameazima kitabu leo, kesho anapokuja hatuwezi tukampa tu kitabu kingine bila yeye kwanza kutueleza kimaandishi kwamba katika kitabu kile alichokiazima mara ya kwanza alisoma nini na ameelewa nini. Kwa hiyo tukagundua kuna changamoto kubwa. Watoto wengi wanafika anataka kuchukua kitabu kingine lakini kile cha mwanzo alikuwa hajakisoma. Kwa pale kwenye sababu kwa nini hujakisoma hiki kitabu, ndipo tulipogundua changamoto hii kwamba mwingine anasema kwamba nilikuwa kule mtaani, nyumbani mpaka giza limeingia, kwa usiku ulipoingia nikawa nashindwa kupata kwa sababu baba anasema kwamba unamaliza mafuta, au utakuta wengine wanasema kwamba sikuwa na mafuta ya taa, au mwingine anasema kwamba ni vigumu sana kutumia kibatari kusomea kila siku. Kwa hiyo pale tukagundua changamoto ni mwanga, na ndio inayoondoa ile hamasa ya watoto kupenda kusoma nyakati za usiku. Na kama tunavyojua wakati wa jioni ni muda mzuri sana kwa mtu kuchukua hata dakika 20. Na hata sisi tunawashauri wazazi kwamba amsaidie mtoto wake jioni kabla ya kulala, achukue walau dakika 20 za mtoto kujisomea, alafu ndio alale. Inasaidia sana katika kukuza uwezo wa ubongo kufikiria, lakini kuelewa yale mambo na kujenga pia ile hamasa ya kuwa mdadisi zaidi.
Nikurudishe nyuma kidogo. Wewe unafanya ulichokisomea ama unafanya kitu ambacho sio kile ulichokisomea kabisa? Kwa sababu hapo awali ulituambia kwamba ulikuwa unasoma katika chuo hiki cha Mtakatifu Augustine ambacho kiko hapa jijini Mwanza. Hapo ndipo ulipoona hiki unachokifanya mpaka siku hii ya leo. Ndicho ulichokisomea au pengine ni tofauti kabisa, hii ni fursa tu ambayo umeitoa katika moyo wako?
Mimi nilisomea masuala ya ugavi. Kwa hiyo elimu niliyoisomea naitumia, lakini sio kwa kiwango kile au sio kwa moja kwa moja. Lakini nimekuja kufanya kazi kama mwanaharakati mjasiriamali wa elimu, na naweza nikasema kwamba ni tofauti kidogo na mambo niliyoyasomea, japo Ule ujuzi nilioupata kwenye masomo yangu unanisaidia sana katika kuongoza hatua zangu za majukumu ya hapa na pale. Lakini kama ningetoka nikaenda kuajiriwa, basi ningekuwa nafanya kazi katika sekta tofauti kabisa na katika mifumo tofauti na vitu ambavyo ninavifanya leo hii.
Tunaona wazo la begi sasa limeanza kutengeneza begi ambalo lina mfumo wa taa ambayo inamsaidia mtoto kusoma. Wazo hili lilitoka kwa nani? Kwako peke yako au ulikuwa na mtu mwingine ambaye ameshirikishana katika wazo hili? Na je, begi la kwanza lilikuwaje?
Katika kipindi hicho tulikuwa tuko na timu ya watu, mimi nikiwa na co-founder wangu ambaye ni mdogo wangu. Tukawa tumeanzisha wazo hili la kwamba namna gani tunaweza tukamsaidia mtoto akapata mwanga. Kwa hiyo katika kuchakata akili kipindi hicho, na kwa bahati nzuri sana tukawa tuna marafiki ambao ni wabunifu na tukajadiliana nao. Mwisho wa siku basi tukaja na wazo la kusema kwamba hebu tujaribu kutengeneza begi. Lakini kipindi kile kwa sababu mabegi ya kawaida yanakuwa ni ya gharama kubwa, kwa hiyo tukaamua kutumia begi kwa kutengeneza begi kwa kutumia mifuko ya uchafu ambayo imetupwa, ambayo haina kazi yoyote. Kwa hiyo tukawa tunaitoa, alafu tunaikata vizuri, tunairepea vizuri, tunaisafisha, then tunaitumia kutengeneza begi. Kitu ambacho kilisababisha begi zetu zikawa zinapatikana kwa gharama nzuri sana, gharama ndogo, lakini pia zikawa zina uwezo mkubwa sana wa kudumu kwa kipindi kirefu. Kwa mfano, huu ni mfano wa mabegi yetu ya kwanza tulikuwa tunaitengeneza. Hili begi limetengenezwa kwa 70% ni takataka zilizotupwa, vitu ambavyo havitumiki tena. Kwa mfano hapa kuna vipande vya mifuko ya simenti ambayo haina kazi tena na inasababisha uchafuzi wa mazingira. Lakini mfuko huu kwanza una sifa zifuatazo. Kwanza unadumu, lakini pili haupitishi maji. Kwa hiyo imekuwa ni msaada mkubwa au ni nyenzo muhimu sana katika kutengeneza bidhaa zetu. Na huu mfuko kama huu sisi hatupati kwa gharama yoyote, ni bure. Kwa gharama zinazokuja ni ndogo sana, labda zipu na hizi buckle na hii mikono ya kushikia. Kwa hiyo begi zetu zikawa zinapatikana kwa gharama ndogo sana ambayo inasaidia kwa watu wote, au mtu mwenye kipato chochote cha uchumi anaweza akakimudu gharama zake.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea na kipindi kizuri hiki cha Stadi za Maisha. Tuko hapa katika Soma Factories ambayo iko hapa jijini Mwanza katika eneo la Nyegezi hapa Malimbe, na niko na mwanzilishi wa kiwanda hiki ambaye ni Bwana Innocent James ambaye ametueleza jinsi ambavyo wazo la kuanza kutengeneza mabegi lilianza. Na moja ya mabegi ambayo waliyatengeneza mwanzoni kabisa, walitengeneza kwa kutumia mfuko wa sementi ambao mtu mwingine anaweza akautupa asitumie kitu chochote, lakini yeye aliona kwake ni fursa na kuutumia basi na kutengeneza likawa begi ambalo linamsaidia mwanafunzi ambaye anahitaji hili begi kwa ajili ya kuwekea madaftari na kwenda shule. Na huu ndo tunaoita ubunifu katika nyanja ya elimu. Na ndio maana hata hii leo mada yetu inasema ubunifu katika nyanja ya elimu. Takataka ambayo imetupwa yeye aliibadilisha na kuifanya fursa na kutengeneza begi ambalo linaweza kumsaidia mwanafunzi katika utunzaji wa vitu vyake. Sasa tumetengeneza begi la kwanza ambalo ni hili lenye cement, lakini tumeona pia begi lile ambalo tayari lina mfumo wa mwanga. Mapokeo yakoje baada ya kutengeneza mabegi haya na watu sasa kuyaona kwa wanafunzi na kwa watoto wengine huko mtaani, hali ilikuwaje?
Kwa kweli, baada ya kutengeneza begi zetu, kwa sababu kwa bahati nzuri sana tunafanya kazi na vijana wachapakazi ambao wengi wamepata mafunzo yao katika vyuo vya ufundi kama VETA. Na kazi ile tulivyokuwa tunaifanya, tukaona kabisa kwamba watu wanajenga hamasa au imani kubwa kwa bidhaa zetu kutokana na namna ambavyo tunazitengeneza, zinatengenezwa kwa ubora, na hiyo ikasababisha watu wengi binafsi, ukiacha sasa wale ambao tunawahudumia katika huduma zetu za maktaba, wakawa wanakuja wanataka kununua begi zetu zile. Na haikuishia hapo, ikafika hatua mpaka taasisi au mashule yanakuja kwetu yanatuambia kwamba tuwatengenezee begi kwa design ambazo wanazitaka wao, na wengine wanaomba kabisa kwamba tuwawekee lebo zao ili iwe ni kama alama ya taasisi zao kokote pale zinapowakilisha. Kwa hiyo hiyo ikatupa sisi fursa kubwa sana, na fursa hiyo tukaamua kuitumia kwa sababu ni fursa kubwa ya ajira, hali iliyopelekea tulianza katika utengenezaji wa begi 80 mpaka leo hii tunatengeneza begi zaidi ya 3,000 kila mwezi.
Wow, hiyo imekaa vizuri kabisa. Kutoka begi 80 mpaka begi 3,000 kwa mwezi sio jambo dogo. Mliwezaje kuhakikisha kwamba mna maintain soko lenu, kuhakikisha kwamba mnakidhi mahitaji ya wateja? Kwa sababu sasa mlianza na mabegi machache lakini wahitaji wanaonekana kuwa wengi zaidi.
Kwa bahati nzuri sana katika nchi yetu kuna taasisi nzuri sana, kwa mfano taasisi ya VETA ambayo inawafundisha vijana wanakuwa na skills na wanaweza kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo vijana wale tukawa tumewapatia ajira na nafasi kufanya kazi na sisi, na kutokana na ule uaminifu wa kazi yetu, kujali muda, ubora wa bidhaa, na pia katika kuhakikisha kwamba tunakidhi yale mahitaji ya mteja yoyote yale anayoyataka, imetusaidia sana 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 kuweza kwanza kulitunza soko letu lililopo, lakini pia kupanuka na kuweza kufikia masoko mengine ambayo yako nje ya Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Tunafahamu kwamba kila mafanikio kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo. Kwako, kuanzia siku ya kwanza unatengeneza begi, kwanza siku unapata wazo la kuwasaidia watoto pale mpaka kuona changamoto yao ya mwanga na kutengeneza begi ambalo lina sola ambayo inamsaidia mtoto kusoma na hatimaye kufikia sasa kuzalisha mabegi zaidi ya 2,000 kwa mwezi. Hapo katikati changamoto zilikuwa ni zipi?
Changamoto yetu kubwa ilikuwa ni sasa bidhaa ziko nyingi na tukawa tumeingia katika soko la ushindani. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo naweza nikaizungumzia ni baadhi ya wafanyabiashara au kwenye maduka yalikuwa yanasita kupokea bidhaa zetu. Kwa hiyo yanasita kwa sababu wanaogopa kwamba wanaweza wakanunua alafu yasifanye vizuri sokoni. Walikuwa hawana uhakika na ubora wake. Na hiyo ilisababisha sisi tukasema okay, nadhani ni muda sasa wa kutengeneza distribution channel yetu wenyewe. Kwa hiyo tukaamua kuongeza nafasi za ajira kwa vijana, tukawa tumetengeneza mikokoteni maalum ambao vijana wale wanaitumia katika kusambaza zile bidhaa zetu madukani. Hapo ni baada ya maduka mengi kusita kuanza kuuza bidhaa zetu. Basi na sisi tukaamua basi kutengeneza mikokoteni. Tuna baiskeli ambazo zinatumika katika kufanyia mauzo, na hiyo imetusaidia sana kwa sababu tumekuwa na uwezo wa kufikia wateja, na wale vijana wanajitegemea, ni wajasiriamali wenyewe wanaojitegemea kama wao, lakini sisi tu tunawapa uwezo, wanapatiwa ile mikokoteni, basi wanakuwa wanafanya biashara. Mwisho wa siku anatosheleza mtaji wake, basi anakuwa anakuja ofisini kwetu ananunua, anaweza akauza mwenyewe kama mjasiriamali aliyekamilika au kama mjasiriamali mdogo, ambao kama unavyoona sasa hivi serikali yetu imekuwa ikijaribu kusaidia sana wajasiriamali wadogo waweze kukuza biashara zao na waweze kujitegemea katika mahitaji mbalimbali kiuchumi.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea kusonga mbele na kipindi kizuri hiki cha Stadi za Maisha. Tumeona namna ambavyo fursa mbalimbali zinatumiwa katika maisha na basi kupelekea watu kubuni vitu na mpaka kufikia kusaidia watu ambao wana mahitaji na vitu vile ambavyo wanavifanya. Hapa tuko katika kiwanda cha Soma Factories ambacho hiki kinatengeneza mabegi lakini pamoja na uniform. Tumeona historia pamoja na namna ambavyo begi la kwanza lilitengenezwa mpaka kufikia hapa tulipofika. Tuambie kwamba toka umeanza mpaka sasa hivi hatua ulioanza nayo tofauti ikoje na hatua uliofikia hivi sasa pamoja na mafanikio ambayo umeyafikia mpaka sasa?
Kwa kweli hatua tuliyoanza nayo ilikuwa ni changa, tulikuwa hatuna mtaji wa kutosha, tulikuwa tunafanya kazi kwa kutegemea ufanye labda mabegi au bidhaa kadhaa ukazipeleke sokoni ukiuza ndio uweze kupata pesa kwa ajili ya kuongeza kazi zingine. Na naweza nikasema tunashukuru pia sana sana Uwezeshaji tuliopatiwa sisi na serikali wa mtaji wa kianzio ambao ulitusaidia sisi kwa namna moja au nyingine kukuza, kununua mashine za kutosha na kuweza kuongeza ule uzalishaji wetu. Huduma au zile support tunazozipata hasa kwa kupitia tulioipata hasa kwa kupitia mfuko wa vijana kutoka katika ofisi ya Waziri Mkuu umetusaidia na tumeweza sasa kujenga base kubwa. Tunauza begi zetu kwenye mashule mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali, taasisi zingine ni kubwa za kimataifa, lakini pia kwa watu binafsi. Na kwa kweli tunaweza kusema kwamba tumesonga hatua kubwa sana kutoka katika kufanya kazi na watu watano hadi 8 mpaka sasa hivi ambao tuna jumla ya vijana 30 ambao wanafanya kazi wakati wote ya uzalishaji na wengine wanafanya kazi katika mauzo.
Naam, Innocent, tumeona mafanikio ambayo uliyofikia, na wewe bado ni kijana mdogo ambaye vijana wengi wanaokutazama leo wanatamani kufikia hatua ambayo umefikia. Sio kila kijana ambaye amefikia mafanikio, na wapo wengine ambao wanatamani kufanya kitu lakini pengine wanakata tamaa. Lakini nini ambacho unaweza kuwaambia vijana wenzako ambao wanakutazama hivi sasa kwamba unaweza kutumia kitu chochote kama ulivyotumia uchafu ukabadilisha na kufanya fursa? Wao wafanye nini katika maisha ili kusudi waweze kupiga hatua na wasianze kulalamika kwamba ajira hakuna, hakuna hiki, ili waweze hata kujiajiri na kuwa kama hivi ulivyofikia wewe?
Mimi ningependa sana sana kuwashauri vijana wenzangu kwamba fursa zipo popote pale penye changamoto katika jamii au vitu vinavyohitaji kutatuliwa katika jamii. Kwa lugha nyingine sisi tunaiona kama ni fursa, kwa sababu ile nafasi utakayoipata ya kutatua zile changamoto ni fursa. Na utakapofanya kazi kwa bidii, watu wazuri, serikali na wahisani mbalimbali wanaweza wakaona ile juhudi yako wakakusapoti, na hiyo kazi ikaweza ikakua na ukaweza ukatimiza malengo yako bila kutegemea kuajiriwa kwa namna yoyote ile.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, katika kipindi chetu hiki cha leo tumeona namna ambavyo Innocent yeye ametumia fursa mbalimbali, ametumia takataka akazitengeneza kuwa fursa. Wewe unatumia nini? Na kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Sifel Lusiu, halikadhalika ulikuwa naye Innocent James ambaye huyu ni mwanzilishi katika Soma Factories ambayo iko hapa Mwanza, eneo la Nyegezi. Nyuma ya kamera alikuwepo Hussein Karia, lakini katika kipindi kijacho tutakuwa na haya.
Kwa mfano kwenye begi la mwanafunzi kuna kitu tunakiweka ambacho lile begi hata kama itakutana na mvua kiasi gani, daftari ndani haiwezi kufanyaje? Kuloa.
Ya, kama ulivyoona nimekwisha kuweka packaging yangu vizuri na hapa begi liko tayari kwa ajili ya kufanyiwa biashara yoyote ile.